Oya MP, kuna mtu ananifuatilia fuatilia. Simuelewi. Anaweza akawa nyungu ama polisi.
Nyungu? Nyungu anakujaje maskani? Oa, nani wewe unaingia maskani watu bila taarifa?
Usinizuru mwanangu, ni mimi Jafeti.
Changamka basi. Hebu changamka basi. Mama.
Pole.
Pole sana mama. Usijali, utakuwa sawa tu.
Mwalimu.
Naam.
Mungu akubariki baba. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Umeacha shughuli zako.
Pole sana mama.
Asante. Umeungana na sisi. Pia umenisaidia matibabu. Nashukuru baba. Ulichotoa Mungu akuongezee zaidi ya hicho. Maisha yangu kama unavyoona.
Usijali, tuendelee kushirikiana, tuko pamoja sawa. Utakaa vizuri kama hali yako ya zamani. Sawa mama. Pumzika vizuri sawa.
Asante.
Pumzika.
Mama, kuna kitu nataka nikuulize, ila samahani. Kwani mimi babangu ni nani? Hata ndugu wa karibu, maanake nimeulizwa swali na daktari nikashindwa kujibu.
Wewe swali unamuuliza mama sasa hivi.
Kijito kidanganyacho.
Jafet. Vipi? Wewe si utukataa, si ulisema naomba ya kiuni. Umekuja kutupeleleza nini?
Hamna mwanangu. Hapa nilipo nina bonge la msala na ndio maana nimekuja kwako ili niweze kupata hifadhi hapa.
Msala wewe ushatukataa. Wewe si una bajaji mwenyewe unajitia mtoto wa kishua. Wewe enda kamalize mwenyewe misala yako, si haituhusu.
Tatizo si yule demu amenifungia ndani siku tatu, lakini nikimpigia simu hapatikani na wala hapokei ikiita simu yake.
Wewe tuletee habari za wanawake maskani? Sio unatufagilika mbunda. Wewe sikiliza mwanangu. Usiangalie hivi mwanangu. Mimi nakumind kinoma rafiki yangu mwanangu. Sema ndio hivyo damu yangu utafanyeje? Kuna nini kimetokea sasa?
Mwanangu sete mzaa. Miaka 30 jela. Hivi kweli? Ndio maana nimekuja kwa mwanangu, mimi najua utanisaidia tu. Wewe ni hifadhi mimi hapa ili mazingira kikaa sawa, mchongo wangu ukikamilika, mimi naondoka zangu.
Au vipi? Ndio umekuja kutia unyonge leo. Baridi njoo tuongee hapa.
Mama.
Mbona hali yake haijakaa sawa, unamuuliza maswali kama anategemea nini?
Mbona unataka kungoja apone afu ndo umuulize?
Mama.
Mama. Mama, hebu tulia.
Basi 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 basi.
Sijui nini niseme juu ya dunia, maana
Mama, mimi naona nikuache mara moja naenda kuendelea majukumu mengine, sawa? Nitarudi kwa wakati mwingine kuja kukuona, sawa mama?
Mwalimu,
Naam.
asante sana mwalimu.
Usijali mama.
Nashukuru.
Ah, hamna shida.
niweze kuiongelea dunia, dunia. Wanawake wao na kuzaa ni wajibu wao, kulea baba yoyote mwenye pesa, yani pesa ni chanzo cha kuwatesa watoto.
Mwalimu, naomba hili swala unisaidie kumfikishia mama yangu.
Okay, sawa, lakini sio kwa muda huu. Acha mama hali yake ikae sawa, nitajua jinsi gani ya kukusaidia, sawa?
Sawa.
Ah, sawa. Wewe acha mimi niwahi shuleni nikiendelea majukumu mengine, sawa?
Lakini mimi naishia hapa tu nikamwangalia mama kule nyumbani.
Ah, sawa.
Bye.
Haya.
Mwanangu, mimi mwenzio hapa kweli ulinikwaza.
Naam. Ndio.
Mahali ulitoa, kila kitu ulishakifanya. Kwa hiyo nikawa nasubiria nini wewe uje kuoa. Matokeo yake wewe haukutokea. Mimi watu wamejaa, waalika kibao wamejaa. Kwa hiyo watu wanaulizana, kwani huyu mwenzetu vipi? Mbona bwana harusi hatokei? Umeona? Kwa hiyo watu wote wakawa wananiangalia mimi mtaani, mimi nimepata aibu, wewe bwana ukutokea. Mpaka dakika hii mimi nikawa nimekaa na kigugumizi, sikuelewa nini tatizo.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na nakiri kwamba kweli mara ya kwanza ilitokea makosa. Lakini kama unavyojua mimi ni mtumishi wa serikali. Nilipata majukumu mengine na ilikuwa ni lazima nikayatekeleze kwa wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa ngumu mimi kukataa. Lakini wakati naondoka nilimwachia mwenzangu ujumbe kwamba anatoka. Lakini najua nilimwacha kwenye wakati mgumu kweli, tulikuwa kwenye shamra shamra za hapa na pale kwa ajili ya kukamilisha jambo letu. Lakini sasa nimemaliza yale alikuwa amepeleka kule majukumu, nimerudi. Na ndio maana nimekuja. Nimejaribu hata kuongea naye, amekuwa mgumu kunielewa, bado nahisi ana maumivu yale. Lakini mimi lengo langu nataka nimuoe kabisa, nampenda, namhitaji. Kwa hiyo mama, nilikuwa naomba unisaidie kuhusu hili ili tuweze kuendelea pale tulipoishia. Kwa hiyo mama yangu, mimi nakutegemea katika kunisaidia.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Na mimi mwenyewe nakupenda. Mimi hilo nitalifanyia kazi. Mimi nitaongea naye binti yangu, ataponipa jibu mimi wewe nitakupa mrejesho kwamba sasa hivi niachie ili nifanye nini, niongee naye. Akinipa jibu mimi nitakupa wewe jibu.
Sawa.
Lucy, kwanza kabisa ninaomba niombe radhi kwa kilichotokea ofisini, kwa sababu sikukutarajia kabisa. Yaani yule mwanamke sijawahi kumwelekeza ofisini hata siku moja. Lakini nashangaa tumekuja leo fujo nyingi. Sasa kwa hali hiyo naamini kabisa itakuwa imeleta picha mbaya kwa ofisi. Ila haitoshi kabisa. Unajua sababu haipunguzi wala haiongezi chochote kile endapo ukawa hujaziba nyufa au kufikia mashimo ambayo yamesababisha pazia na pazia la bosi. Unashinda vipi kumhudumia mtoto wako hadi yule mwanamke anakuja ofisini kufanya fujo za namna ile? Aibu. Naomba kiukweli, katika maisha yangu mimi sina jambo ambalo sijawahi kulifanya kwa ajili ya mtoto. Ninajitahidi kadri ya uwezo wangu Ikitokea mshahara wangu umetoka, nagawa mshahara wangu kwa ajili ya mtoto na mambo mengine ya muhimu kwa ajili yake. Lakini huyo mwanamke kuna kitu ambacho anakitafuta. Kwa sababu ni kila ninapojaribu kufanya hiki, je, kuna jambo fulani anashinikiza nilifanye kwa kipindi hiki ambacho mimi siwezi. Ukiangalia mazingira kama haya, mimi bado sijaona nini ambacho kinanishawishi kwa upande wake ili niweze kutoa huduma za moja kwa moja. Kwa inanipa shida kwa sababu ananishinikiza kufanya kitu ambacho mimi siwezi kufanya kwa sasa hivi.
Ni kitu gani?
Huyu mwanamke anataka kwamba mimi nifungue akaunti ya mtoto kwa kipindi hiki, alafu niwe naweka pesa mara kwa mara, ili yeye sasa atakapokuwa na shida akimbie tu benki mara moja na draw pesa na kafanya kazi zake. Si kitu ambacho mimi sasa hivi siwezi kufanya hicho kitu kwa sababu sijapata kuona uhalali wa yule mtoto. Maana kuna mambo mengi ni kila ninapojaribu kuwa karibu naye ili angalau nitamani kuwa karibu na mtoto, sababu zinakuwa nyingi, mara mtoto yuko hapa, mara kaenda huku, mara hiki. Sasa inaniwia vigumu mimi kufanya hilo jambo.
Samahani Fred, kuna swali nakuuliza japo ni jepesi, lakini inaweza kuwa gumu sana kwa kulijibu. Una uhakika kweli mtoto ni wa kwako?
Yaani ukweli bosi wangu, kibinafsi mimi nina hakika kabisa kwamba ni kwa sababu kuna kipindi ambacho nilipata ruti ya kutoka nje ya ofisi karibu mwaka mzima sikuwepo. Huyu mwanamke nilimwacha mjamzito. Bahati mbaya sana ni kwamba wakati natoka nimetoka ghafla, nikaa sina mawasiliano naye mazuri. Sasa nilivyokuwa nimetoka, baada ya muda fulani akawa anaishi na mwanaume mwingine huko, sijui akiwa mjamzito vile vile. Ikatokea sasa yule mwanaume akaa, nadhani alijihakikishia kwamba yule mjamzito ni wa kwake. Unaona? Sasa hivi nimerudi hapa, yuko na mimi akieleza wazi kwamba mtoto sawa ni wa kwangu, lakini nahisi bado huyu mwanaume yuko naye. Kwa uhalali sasa wa mimi kuweza kuweka huduma 100% bado sina, mpaka nihakikishe angalau.
Sasa hivi mtoto ana umri gani?
Mwanangu, mimi tatizo nimeliona. Naomba dakika moja niende nikaongee naye.
Moja. Sawa mama, hamna shida.
Sawa. Haya, sawa.
Sawa.
Stella. Stella. Mwanangu, mbona unapita tu kama kisiki? Wewe hujamuona mgeni pale?
Mama, nimeongea zaidi ya mara ngapi nimekwambia? Yule mwanaume sihitaji kumuona kwenye maisha yangu.
Kwa nini? Sitaki kumuona?
Mama, wewe hujui mwanaume alichonifanyia yule?
Sawa, mwanangu amekufanyia hivyo. Lakini kwanza tukae chini tuyaongee. Yule kashaomba msamaha.
Wewe si ndio umemwalika? Sijui wewe ndio umemuita hapa. Mama, malizana naye.
Mimi sijamuita.
Wewe malizana naye tu. Si mmekaa sijui mnazungumzia nini? Malizana naye mwenyewe mama, mimi simu.
Sio vizuri mwanangu unavyofanya. Unanitilia aibu mimi.
Kamwambie hivi, mimi kwenye maisha yangu kuanzia leo, sio leo tu, simuhitaji kwenye maisha yangu.
Usifanye hivyo mwanangu. Stella. We Stella. Stella. Mwanangu, naomba mimi unipe muda.
Naam.
Naona mtu mwenyewe kule nimetaka kuongea naye, namuona yuko juu juu, kwa hiyo sijamuelewa vizuri. Kwa hiyo naomba mimi unipe muda ili mimi niongee naye. Mimi naweza nikakupa mrejesho, naweza nikakupigia simu kwamba mimi nimeshafikia hapa na hapa na hapa. Mimi nitakupa jibu wewe, sababu naona sasa hivi simuelewi.
Sawa. Sawa, mimi nimekuelewa. Naomba basi mimi niende.
Sawa. Uwe na amani zote, mimi nitalifanyia kazi.
Sawa, mimi nakuamini mama.
Sawa, usipate shida. Mimi nakuhitaji uwe mkwe wangu.
Sawa basi, sawa, mimi naomba nitoke. Sawa.
Kwa hiyo usipate shida.
Sawa basi, mimi naomba nitoke.
Haya, sawa.
Haya, sawa.
Haya.
Mtoto kwa sasa hivi mpaka nifika Julai 10 nadhani atimiza miaka 5.
Sasa nisikize kwa makini sana. Ndio. Ushauri tu. Inakubidi utafute mwanasheria uende naye mahakamani na ukaomba idhini ya kufanya DNA.
Upande tu wa mtoto au sio kwako. Na ikithibitishwa kuwa mtoto ni wa kwako, basi itabidi uombe ruhusa na mahakama izidishe ili mtoto aishi kwako au aishi na mama yake hadi pale atakapokuwa mtu mzima. Lakini vinginevyo huyu mwanamke itabidi arudishe.
Mimi kiukweli kwa sababu nimeona na ushauri mzuri sana umenipa. Binafsi niliwahi kuanza kufanya hicho, kwa sababu niliona sina namna nyingine, na niliweza kufikisha ile shauri kwa wakili Manyanya mwanzoni kabisa, lakini kwa hali niliokuta nayo aisee, yaani ilibidi nimwache tu.
Manyanya. Sasa hivi Manyanya amepigwa sana kwa hali amepoteza dira na ufanisi katika Tanzania, na yote anapelekea madhara kwa familia kama haya. Ila kikubwa zaidi ndoa yake ndio inamharibia Manyanya, lakini kwa sasa hivi nasikia kidogo hali yake inaenda vizuri. Ili mtafuta atakusaidia.
Sasa nitajitahidi nimtafute, kwa sababu mimi binafsi yaani sina wakili mwingine ninayemwamini zaidi yake. Sababu yule bwana anaweza kunielekeza kitu, lakini atakapotafuta mtu mwingine anafanya kitu kwa uhakika na kinakuwa sawa.
Fanya hivyo, chochote utakaposikia rudi kwangu haraka sana kwa ila kwa sasa hivi tusikie kwa muda mrefu sana ofisini, ila mimi bila yeye ofisi siwezi kutoka. Twende ofisini.
Hali yako kidogo afadhali. Unaendeleaje mama?
Hali yangu kama unavyoniona mwanangu. Mungu anaendelea kunipigania. Sio kama jana na juzi.
Mungu atakupigania zaidi, utapona kabisa mamangu.
Nami naamini kwa uwezo wa Mungu nitapona kabisa mwanangu. Mbona unaonekana una safari, unaelekea wapi tena?
Naelekea stilo kuchukua matunda. Si unajua wewe hali yako kwa sasa unabidi upumzike. Mimi nitaelekea kufanya biashara.
Na uko shule je? Huoni kama unakaribia kipindi cha kufanya mitihani? Hupaswi kukosa darasani.
Ni kweli mama, lakini napaswa kusaidia kazi za hapa nyumbani kwa kipindi hiki kwa sababu hali yako si nzuri.
Angela, kuna kitu unanificha. Nakujua vizuri sana mwanangu, nimekuzaa mwenyewe. Kuna kitu Angela unanificha. Unaonekana tu una hofu. Una uhakika huko shuleni hakuna shida yote iliyotokea? Nasema na wewe Angela, umefanya nini huko shuleni? Mbona utakuneka roho juu saa hizi jamani? Angela, unajua unaniuzi. Usinirudishie mapresha saa hizi hapa. Sitaki. Niambie umefanya nini shuleni? Hebu njoo kwanza niambie. Hebu niambie kuna nini kinaendelea ambacho mimi nafichwa? Angel, sinasema na wewe. Nitakupiga vibao sasa hivi. Niambie kuna nini kinaendelea huko shuleni ambacho mimi sipaswi kukijua mzazi wako.
Mama, mimi ni mjamzito.
Sijui nini niseme juu ya dunia, maana vitu vingi mfano tavitolea, majina mengi ntaitia dunia. Bado sijui kama yatatoshea, ila acha tu niweze kuiongelea dunia. Dunia. Wanawake wao na kuzaa ni wajibu wao, kulea baba yoyote mwenye pesa, yani pesa ni chanzo cha kuwatesa watoto.
Stella. What happened?
I'm sorry. Nothing happened.
Siku hizi umeanza kuwa mwongo eh? Na umeshapata lunch? Bado.
Wanalinganisha utu na mali, wanafananisha utu na mali, wanaacha utu, wanaheshimu mali. Utu wa mtu ni muhimu, inaonekana ni kama mto unaovutia, ni kama maji yanavutia.
Na shuleni wamenifukuza. Ila mama ndo napambania ili niweze nikaitoa hii mimba. Mimi nahitaji kuendelea na shule mamangu, sitaki kukuangusha.
Kidanganyacho watu kiingia ni ngumu, ni ngumu. Oh. Kijito kidanganyacho, kijito kidanganyacho, kijito kidanganyacho, dunia kijito
Angela mwanangu, kumbuka mimi nina wewe tu katika hii dunia, na nimepambana kuhakikisha unapata elimu ya juu, lakini huenda haikuwa bahati. Badala yake Mungu amekupa neema ya kuitwa mama. Mwanangu, kwa nini unawaza mabaya? Unataka kukiua kiumbe kisichokuwa na hatia? Ikiwa mimi mama yako nimekutunza tumboni miezi 9, na kukutana na mateso makali, mateso ambayo nina uhakika hakuna binadamu yeyote ambaye amepitia katika hii dunia. Umekoswa na risasi mwanangu, kwa sababu ya kubeba mimba yako, lakini ulinishinda. Sasa kwa nini mwanangu unataka kutoa hiyo mimba? Hapana mwanangu, usiwaze hivyo, usiwaze hivyo mwanangu. Mungu atakusaidia. Na ukitaka kunifurahisha mimi mama yako, tukubali kuwa safari ya elimu imeishia hapo mwanangu. Tugange maisha yajayo mwanangu, haikuwa riziki. Na leo nimeamini kwamba masikini azai. Wewe mwanangu na mitihani. Wale Angela wangu.
Mama, unisamehe kweli.
Angela, nisipokusamehe wewe, nitamsamehe nani mwingine wa kunifaa mimi? Mimi niko pamoja na wewe mwanangu, usijali.
Ila mwenye mzigo ameukataa.
Mwanangu, siku zote mzazi ni mwanamke, sio mwanaume. Wanaume ni kawaida yao kutunga mimba, alafu wanawake wakina mama wanapata tabu na watoto. Haina haja ya kuumia mwanangu, sawa? Mungu amekupa zawadi ya hicho kiumbe, basi na Mungu atakusaidia kumlea huyo mtoto pamoja na mimi mama yako nikiwepo mwanangu. Sawa mama?
Sawa mama, asante.
Usijali mwanangu.
Kijito. Wanadhurumu haki ya mzazi wa kiume kwa kujali pesa, mwonekano, umaarufu, kuhamisha haki ya uzazi kwa mwanaume mwenye pesa, familia kuwachagulia watoto wao nani wa kumuoa bila ya kujua watoto nao wana haki, wana moyo wa kupenda hata kwa masikini, na kusababisha majuto yasiyofutika kwenye maisha ya watoto yao ya baadaye. Masikini naye anategemea elimu, bado elimu isimsaidie kisa umasikini wake. Wenye pesa wanafanya uhalifu na kuhonga pesa kuficha maovu, huku masikini wengi wakipotelea jela kwa kesi za kusingiziwa. Kijito, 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 dunia kijito kidanganyacho watu, dunia kijito.